Vibweka, vichekesho na vistori vya kuchagiza
I'm so excited, very excited, like for real, I love Ambwene.
zikimiminwa na komenti fupi fupi. Hili ni Kabrasha, yani the folder. Anko Jimmy na Samsa Sali ndani ya Kabrasha utapata udambwi udambwi wa social media,
Wamama oye, muko nyumbani.
Oye.
Nini wakina mama?
Tumewaitikia kwa niaba yao.
Tumewaitikia kwa niaba yao.
habari na matukio kede kede. Hapa hakipiti kitu, hatuachi kitu, tunakombeleza masalia yote na kuyaweka kwenye Kabrasha.
Leo ni siku nyingine njema, siku nzuri ambayo tumepata nafasi ya kuwepo tena kwenye kabrasha la mwezi huu wa saba. Karibu sana kama unatutazama kutoka kwenye kona zote za Dar es Salaam Tanzania, lakini kwa wale ambao mnatutazama kutoka East Africa na Ulaya kwa ujumla, kimsingi nyinyi bila sisi hatuwezi kuwepo mahali hapa. Leo kidogo itakuwa ya utofauti kwa sababu kuna jambo ambalo nimekutana nalo na tukaona iko haja ya kuweza kuwa na mtu ambaye anaweza akatusaidia kufafanua jambo hili kwa undani wake. Niko na John, yeye ni mtaalamu wa saikolojia, lakini niko na ndugu yangu wa nguvu Samuel Nathanael Sasali. Jamani, karibu sana.
Asante sana.
Asante. Akina John amelaumiwa sana.
Kina nani?
Akina John.
Ndio. Majina ya kina John. Okay, sawa.
Faru John au?
Yamelaumiwa na nini?
Mheshimiwa Rais wakati azungumza alisema wajina wake Faru John amemwangusha sana.
Kwa hiyo kina John wana matatizo.
Akasema akina John sisi ilikuwa ni changamoto Faru John kupata watoto wengi. Lakini Faru Rajabu amefanya mambo.
Kafanya mambo.
Lakini baadaye tukamweleza Mheshimiwa Rais alielezwa baadaye. Ile Faru Rajabu ni mtoto wa Faru John.
Kumbe John ni mtoto wa Faru Rajabu.
Farabu.
John ndio baba, Rajabu ni mtoto.
John ndo baba. Okay, sawa.
Kwa hiyo aligundua naye alikuwa na jina la Kikristo, yaani angekuwa labda Faru Steve au Faru Rafael, asingezaa sana naye. Ibidi abadilishe jina la Kiislamu.
Jina la Kiislamu.
Waislamu si wake wengi.
Kwa kapiga show ya kibabe.
Ananusu 40.
Hatari sana. Anyway, karibuni sana, ndivyo ambavyo tumeanza.
Aha.
Sasa bwana Sam, kuna jambo moja limenishangaza sana hapa mjini.
Ndio.
Yaani nikajiuliza. Nilienda sehemu za Goba. Nikakutana na fundi mmoja mjenzi, namtaja jina lake, anaitwa Leonard. Ni fundi maarufu sana maeneo ya Goba, na hata yeye mwenyewe anajua atakuwa anatazama saa hizi. Sasa wakati mmoja aliponiona akaniambia, "Uncle Fadani, nimekuona." Nikamwambia nini? Nina jambo bwana, yaani nina jambo nataka nikuhadisie. Okay, sawa, tukakaa hapo. Akanambia kuna mtumishi tu yuko hapa mtaani kwetu hapa.
Mtumishi wa serikali.
Na mtumishi yani mpendwa.
Mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu yani wanavyodai, mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu.
Kwamba tena naimba na kwaya, akaniambia huyo mtumishi.
Wewe mtumishi.
Lakini akaniambia bwana, juzi hapa amekamatwa.
Ameiba.
Nikamwambia amekamatwa na nini? Akaniambia bwana, yani huyu mtumishi ni kawaida yake anapiga chabo. Unaona?
Chabo vipi? Yaani chabo anamaanisha nini? Chabo kwenye mtihani kwamba anagezea. Maana kuna chabo ziko nyingi. Tunasemaga chabo mfano unafanya mtihani afu unagezea kwa mtu.
Okay.
Hiyo ni chabo 1.
Yaani yeye chabo yake ananyata kwenye madirisha ya watu. Ananyata afu anachungulia. Yaani unaweza kukuta
Ndani akiwa anafanya nini kwenye hiyo nyumba?
sasa mbona unataka kunichosha mapema hivi? Yaani
No, kuna mtu anaangalia hapa hajui chabo, kwa anataka kumwelezea.
hivi sasa unataka kuniambia Watanzania hawajui chabo?
Kuna watu wanatoka kwetu kule Ntipu, ili mtu kama anaangalia kipindi kutokea Ntipu ili kwetu kule.
Okay, sawa. Ngoja nifa. Okay, sawa, ngoja niweke sawa. Yaani ndio anafanya mapenzi.
Yaani ndani wanani wanafanya mapenzi.
Kwa hiyo yeye huyo mtumishi ananyata, anaenda dirishani kuchungulia. Mwanakwaya.
Okay.
Kumbuka ni mwanakwaya.
Na ni mkaka.
Anaenda kwenye dirisha. Ni mkaka. Ni mkaka. Sidhani kama dada anaweza kufanya vitu kama hivi.
Chabo. Chabo haina jinsia. Haina jinsi.
Sasa wewe ndo unasema chabo ana jinsi. Sasa akafika pale akawa anachungulia. Uzuri mwenye hilo dirisha anayemchungulia ni mama mtu mzima tu. Kwa hiyo mama akaanza kunoti kwamba kuna mtu anakuja kutuchungulia. Yaani
Okay, katika hiyo nani hilo jambo.
wekiwa katika hilo jambo.
Wewe mtumishi kwa hiyo ana ratiba yao, si ndio? Maana tuweze kana kuotea kila siku.
No, sijui. Okay, mimi sijui.
Kwa hiyo mimi na assume tu kwamba kwa hiyo mshikaji sikia labda anakuja afu leo hamna.
Wewe umeassume.
Unaona?
Sawa.
Kwa hiyo anakuja pale mind, jamaa vipi leo hamna.
Sasa nilimuuliza Leonard anajuaje kwamba anasema yani akiona tu pazia limefungwa.
Anajua?
Alafu si unajua kile kitendo huwa kina siri eh? Kama nyumba ambayo haina ukuta ni dirisha tu.
Kwamba ile siri kivipi sasa?
Sam, hebu tuache. Sam, be serious.
No, kuna watu lazima katika hali ya kutafuta siri watu lazimaga taa ili wasionekane.
Tuko na mtaalamu hapa kwa sababu tunataka tupe majibu. Sawa, ndio.
Unaelewa hapo? Ndio wanaziba pazia.
Ndio, huyo.
Akina siri kwa mantiki gani?
Yaani
Milio, kukuruka kara. Yaani hamna siri mnasiri.
sasa wewe unajua unang'ang'aniza mimi niseme.
No, ameanza kujua sasa.
Wewe unajua, yaani wewe ni kwamba unajua lakini unang'ang'aniza mimi niseme. Okay. Kwa hiyo sasa yule jamaa akaa ananyata. Yule mama akashtuka kwamba kuna mtu anakuja kunichungulia. Mimi imeniuma sana kuhisi kwamba huyu ni Mpendwa. Yaani afu na tena naimba na kwaya, mimi imenikera kweli leo kitendo.
Huyo ni mmoja kati ya waliokamatwa. Wote usikia mtaalamu atakwambia pengine tatizo kubwa sana kuliko unavyodhani.
Sidhani. Kwa hiyo sasa akafika, wakaona huyu dawa yake tumtegeshee kitu tumkamate. Kwa kuwa alikuwa anatokea huku, wakamwekea miba. Bwana we, sijui hata mtego aliutegaje, mimi I don't know. Nasikia sikio amekuja ile wakamvizia. Akakimbia akakuta na miba ni mingi. Unajua kuna miba unaweza kuweka 1 2 3 4 5. Miba amemwekea mingi kiasi cha kwamba akikanyaga hivi anachoma, ikabidi akae. Wakamchukua wakampeleka mpaka serikali ya mtaa. Sasa mimi nikajiuliza, hivi kwa dunia leo bado vijana wanapiga chabo?
Walikuwa wao majirani wametumia njia ya kijasusi sana kumwekea miba.
Kwa nini? Kwa nini? Isiotaka kumkamata.
Yule angemwacha yuko dirishani na concentrate, afu angetuma vijana aje kumkamata. Kwa sababu unajua concentration pale alipokuwa ameweka kwenye ameelekeza kwenye dirisha pale. Yaani kuna mahali itafikia ukomo.
Hebu kaligeukia hivi sasa uangalie mic.
Yaani
Watu wakuone.
mfano unapiga chabo zamani, yani zamani yani.
Kwa nini kana wewe ulikuwa unapiga chabo hiyo?
No, mimi natoa mfano, mimi nina utaalamu.
Sasa kwa nini mtaalamu yuko hapa?
Nimekutana na
Kwa nini unajifanya
yaani nimekutana na wataalamu wa chabo.
Ah, wewe umekutana na mtaalamu wa chabo.
Wataalamu wa chabo. Anakuambia chabo unapopiga ile kwenye kichwa chako kuna mahali inapoishia.
Kwenye kichwa.
Yaani huwezi kuondoka, tukio liendelee ukaondoka. Kwa sababu kichwa chako moyo utakuwa unateseka. Sasa ilishaje? Sasa nini? Kwa hiyo inabidi ukae mpaka ile picha yako ile ifikie mwisho. Unaelewa hapo? Hata kwa kuwa unakuwa una concentrate pale. Ndio alikuwa anakamatwa. Yeye anamwambia nyinyi, anamwambia bwana nyinyi game mlirefushe. Unaelewa hapo?
Nani sasa game arefushe?
Wale kule wa inside wanaangalia.
Nani anawaambia?
Sio majirani wanapanga namna kumkamata.
Sababu akili una
Majirani wanaambia bwana AFCON iwe ndefu. Unaona? Kwa wakati jamaa uko na concentrate anaangalia pale. Uko bwana wasikapiga oh ishara yoyote ile. Mnamkamata kirahisi sana. Yaani mnafika pale bila miba bila nini. Mnamkuta concentrate anambia eh.
Hivi inakuwaje?
Kwanza unastuka. Alafu ndio unaweza kusema unafanya nini hapa? Sasa nataka kuvuka barabara. Unaona?
Kuvuka barabara kwa dirisha. Unataka kuvuka barabara?
Sasa akili hapo simekamata sasa.
Chabo. Mtaalamu, hebu tusaidie. Kitaalamu hii ikoje? Ni kwamba kuna shida kwa huyo mtu?
Kwamba kwa nini watu wanapigaga chabo?
Kwa nini watu wanapigaga chabo?
Oh, okay.
Yaani kitaalamu ikoje?
Mimi nasema sio shida. Kupiga chabo ilikuwa tokea Agano la Kale, na kuwa yeye mtumishi kupiga chabo, Daudi naye alipiga chabo.
Agano la Kale?
Tunasoma Zaburi ya 51. Ile ukifuatilia vizuri habari ya Zaburi ya 51 ni maombi au ya kujuta kwa Daudi kwa kile ambacho alikifanya kwa kijakazi wake, yani ule askari wake, mke wake, kwa sababu alikuwa zake gorofani, dada wa mtu mzuri, anaoga, Akapiga chabo.
Anaoga. Daudi akapiga chabo. Ah, kumbe basi.
Kumbe basi kwamba ina maana hii chabo imeanzia toka kwa Daudi.
Tokea
Basi Sam umepata cha kuongelea.
Kwa hiyo mtumishi huyo ambaye ni mwimba kwaya na ni mtu wa kawaida katika masuala ya hisia, hisia ni kwa mtu yote. Na dini ni afya pia, kwa sababu ukidadavua afya ilivyo inajumuisha mambo mengi. Labda niseme inajumuisha masuala ya mwili, ukamilifu wa mwili, na inajumuisha saikolojia, inajumuisha masuala ya ustawi wako wa jamii, na inajumuisha masuala ya imani pia.
Sawa.
Na imani sasa hivi imeingia kwa sababu inazungumzia kwamba ukiwa na imani hii kama unavyozungumza, kwa sababu ingekuwa na imani mtu wa Mungu hangeweza kwenda kuchungulia dirishani kufanya kile kitu. Kwa hiyo imani inafanya mtu anajikinga na maovu, labda asiwe mlevi, kwa hiyo atakuwa hatapata magonjwa, asiwe mvutaji hatapata kansa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukizungumza swala zima la afya linapelekea. Lakini sasa tunapokuja kuzungumza swala la chabo, kilichofanyika ni kitendo ambacho mtu yoyote, hata mimi binafsi,
Hata kama mtu sio mwanadini,
sio mwanadini awe mwanadini awe nani, na ni bora chabo ya wazi kuliko chabo ile ya moyoni ya kujikinga kwamba watu wasinione, kwa sababu chabo inafanywa na mambo mawili, aidha kujikinga.
Chabo ya wazi.
Nakwambia yes. Kwa sababu tunapozungumza chabo ni kuchungulia, kuona pasipo ridhaa ya mtu mwingine anayehusika.
Mwingine.
Okay.
Na hiyo inawezekana either kukwepa gharama au kitu hicho kitu kimaadili hakizingatii maadili.
Sawa.
Kwa hiyo gharama maana yake unaenda kuangalia ile TV ya mtaani, unakuta vibanda vile, unakuta watoto wamekaa wanapiga chabo, wanaangalia kinachoendelea.
Wanapiga chabo.
Maana saa nyingine unaweza ukamkamata kama kuku kama anavyosema Kapa kwa sana, kwa sababu anakuta ameconcentrate, yani picha anaendelea na vitu kama hivyo. Nimependa sana hiyo kwa sababu hisia inampelekea mtu anafurahi, ile satisfaction, anapata ile satisfaction ya kile kitu. Ni kweli kitamu chabo, chabo tamu sana. Unapata ile chabo tamu.
Ah, mtaalamu anasema chabo tamu. Hivi chabo
Sikiliza.
Nazungumza sababu chabo tunayoizungumzia ni ya sex.
Sikiliza.
Na nitakueleza chabo ambazo ni za siri zinafanywa ambazo wengi hamzijui, zinapigwa chabo. Wanaume wengi kwenye ndoa wanapiga chabo.
Tuanze na hii ya wazi kwanza.
Ya wazi ni hii ambayo tunaizungumza kwamba mtu anaenda dirishani, anaona kile kitendo kinachofanyika.
Kinachofanyika pale.
Ile manake anafanya kitu kinachoitwa ana motivate drive zake, hisia zake zinatokea. Unapenda mpira, unaweza kukuta mtu unapiga penalty, unafanya nini? Manake ni thrill, satisfaction unayoipata kile kitu kinachokifanyika. Kwa hiyo ina maana zile unakuta mwingine yuko kwenye dirisha anafanya kabisa na yale matendo ambayo anayafanya. Hafanyi matendo ya mwanamke, anafanya yale matendo yanamwe kama role model wake. Yaani unaweza kukuta anafanya namna hii, anafanya namna hii, yani picha nyingine. Sasa pale akifika ile mara amekaa funikwa na zile hisia, unaweza kumshika kama kirahisi, kwa sababu unakuta yeye yuko kwenye ulimwengu mwingine,
Kirahisi.
Mwingine
kashaingia kwenye kile kitanda, yeye ndio yuko na yule mtu.
mtu.
Wengine
Kumbe madawa ya kulevya yako mengi sana. Madawa ya kulevya yako mengi sana.
Mada kwa mtu.
uko sahihi, wanasema ni reward, yani wanapata reward ile, kwa anafurahi. Wengine wanaume wanamaliza kabisa, yani anamaliza. Lakini hiyo hiyo wengine wanaitumia kama sehemu yao katika mahusiano yao, hawana uwezo wa kufanya lile tendo. Kwa hiyo chabo inamwezesha.
Nakaa vizuri.
Tunapozungumza nguvu za kiume, ni watu wanatumia njia mbadala nyingi sana kumencourage mtu. Unasema sukuma alafu uweze kudandia. Sasa ukisukuma alafu alijazima tena.
Kabla halijazima tena.
Umeelewa? Sasa kuna watu ambao time yao ya ambayo mimi nitakutana kimwili na mwenzangu, na yeye dakika kadhaa mbele naye atafanya hivyo. Kwa hiyo unaweza kuta, hebu ngoja nitoke mara moja. Anaenda anafanya, chungulia kile kitu, anafanya, anapata munkari wa kuja kukifanya. Hiyo ni physical notice. Lakini chabo inategemea situational, mazingira ambayo yanahusu. Mimi mwanafunzi wote wa chuo kikuu asipozungumza habari ya chabo, kwa kweli hapo tutakuwa hatuelewani na mwanafunzi wa chuo kikuu.
Chuo kikuu ni Chabo pamoja na Exile.
Hivi chuo kikuu ngoja.
Exile.
Hizi ni package za chuo.
Ni package za chuo.
Nini?
Hivi ni vifurushi vya chuo.
Ni vifurushi vya chuo.
Yaani wewe unasemaje chabo ni nini?
Chabo pamoja na Exile ni vifurushi vya chuo.
Exile. Vifurushi vya chuo.
Vya wanafunzi kupiga.
Hivyo lazima, yani kama ukwe kupigwa
Kama
Kwa hiyo Samu, wewe
umepiga.
umepiga au umeshuhudia.
chuoni, wewe chuoni ulipiga chabo?
Chabo sasa kupiga. Mimi Exile nishakula. Exile nishakula sana, nimekaa nje sana.
Tunazungumza wazi. Kwa mfano watu maprofesa, madaktari, mawaziri watazungumza, walikuwa wanaweka kindoo, wanafanya nini, wanapanda.
Kwa hivyo usinisumbue. Ukiona mkuki umewekwa au ndoo usihangaike.
Yeah. Kwa sababu wakati mwingine ilikuwa kama ushindani, mwanaume kutaka kushindana na kuonyesha kwamba mimi naweza mechi. Tunanunua vifurushi vya DStv au nini chochote kile kuweka ili kuona Afcon, anavyosema Afcon ndefu, tuone mchezaji
Leo Samu. Leo Samu.
anavyocheza vizuri namna hiyo. Sasa lazima na watu wananunua hivyo vifurushi kuhakikisha kwamba mechi anaiona,
Hivyo vifurushi. Kifurushi cha chabo, I say.
Kwa hiyo unactivate hapa kwa ajili ya game ya huko.
ana activate kwa asili ya game. Lakini wengine ni kama unavyoona mtumishi wako kujilinda, wasionekane kwamba wanafanya vitendo kama hivyo na vitu kama hivyo. Sasa anapopata njia kama ile inamwezesha. Lakini sasa chabo zilizotokea namna hii
Ulinzi shirikishi. Yaani ile inamwezesha kuonekana kwamba yuko vizuri.
iko vizuri.
Yuko salama, aendi gesi kama mbona kuna gesi. Umekwenda kuona mimi nimeenda na mwanamke barabarani.
Ah, kwa hiyo huyo ndo mtumishi anasema anahojiwa hivyo
Na kweli mnakuta anasema hapa kwamba mkimuuliza jamaa jana leo kaleta guest, hajaleta madem chumbani kwake, sasa ni Biblia.
Afu hao wapo saa mwao.
Kumbe Afcon.
Chabo.
Hisia haina mmiliki. Hisia haina mmiliki.
Mm?
Ukishindwa kutawala hisia zako zikakutawala wewe, you are finished. Ndio maana kuna kitu kinachoitwa emotional intelligence, kwa maana yake kwamba ni uwezo wa kutawala hisia zako wewe na hisia za mwingine. Sasa hisia zikigeuka zikikutawala wewe, unakuwa
Nyama.
Mm. Mm. Mm.
yeah, ni mpaka yani hakikisha kwamba imegota ndio inarudi kwa watu.
Ndio kwa nomo.
Ndio unakuwa unakuwa normal.
Mhm.
Nakwambia hata uwezo hisia, na kwa kawaida hisia, kumbukumbu zote nzuri ambazo zinatunzwa zikakaa ni zile zinazotunzwa kwa hisia.
Mm.
Yaani ni rahisi kukumbuka kwamba Chabo ni saa 2:30 kwa Abdalla au kwa John, lakini anaweza kasahau hata kwaya leo tunatakiwa twende
Ah. Kwa hiyo ina maana
Mazoezi ngapi?
mazoezi saa ngapi.
huyu,
Na unaweza kuwa kwenye mazoezi unasema kwa nini hawamalizi hapa saa 2 karibia?
Na malizi.
kwa hiyo ina maana Chabo kumbe mtu lazima anajua time yao, anakuwa anajua kabisa.
Na
Ni sawa ulivyoniuliza walikuwa wanajuaje kwamba saizi wanafanya
Sasa ile mtaalamu hapa anakuambia, John anasema kwamba ile hisia nzuri imetunzwa hiyo kwenye kumbukumbu.
eh. Isi
haisauliki.
Na hamna kitu kinachouzi kwenye Chabo.
hisia zile eh.
Umeenda afu ukakuta siku hiyo ndo hamna AFCON.
Yes. Au ndo ametoka kumalizia.
Au utakumaliza. Yaani unajilaumu, nani ile bwana, yaani unaweza kumlaumu hata jambo la maana tulikuwa unafanya kule, utalilaumu.
Yaani
Kwamba Chabo imeisha.
John, sasa kuna njia nyingine ya pili.
Eh.
yeah, Chabo hii ya wazi.
Chabo nyingine. Acha ya wazi.
Chabo hii inafanyika ndani kwenye familia. Maana yake hizi simu zina chabo, yani hizo pornography zinazofanyika.
Mm, mm, mm.
Kwa sababu tunachoenda kukiona ni live show tunaiona, lakini AFCON tuko zetu majumbani, watu wanacheza Misri huko tunaona.
Kweli.
Sasa hizi kuna watu wachezaji wanatazama mpira Misri, kuna sisi ambao tuko nyumbani
Kwanza tunataka kwa
Mm.
leo si nafikiri Benin si
na Cameroon.
Mm.
na Algeria au Cameroon umeona.
Na Nigeria Cameroon.
Mhm.
Sasa ni tofauti. Sasa hizi nyingi tunazozipiga nyumbani ni kwa ajili ya kuongeza nguvu, mfumo, kuactivate.
Mm. Mm.
Ni matangazo, promotion, wadhamini.
Mm. Mm.
Tunaita wadhamini. Ni zinatuwezesha sisi ku cover hicho kitu cha nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hapo kwa kitu chochote kile, mfano kuzungumza mambo ya sex na love, mwanaume brain yake inakuwa activated kwa kuona kitu ambacho kina attract. Yaani walifanya tafiti moja, mtu yuko ICU, wakaweza kusend message ya kuzungumza kitu ambacho kinahusu sex ya mwanamke aliyempenda.
Mm.
Jamaa alijigusa, alijitikisa akiwa ICU.
Ajitikisa.
Oho, oho.
Yaani mwanaume
Iko ICU.
Yuko ICU.
ICU, lakini sex ukiigusa
Eh. Mm.
anaamka.
Eh.
Ni very active kabisa.
Kabisa.
Ndio maana picha ya mwanamke aionapo mwanaume, hata kama alikuwa ni mgonjwa au chochote kile, akili ilikuwa haipo, akiiona, the central part of the brain inakuwa activated mara moja, inakuwa attracted.
Mhm. Mm. Mm.
Ndio maana unaweza ukatoka hapo hapa Klaus hapo Makutiani au hatua kadhaa, unakuta mwanaume umeingia kwenye gari, umekutana na dada, hujafika kona ya pili ya jeshi, umeshamtongoza, unataka uende guest.
Mm. Mm.
Yaani sex kwa mwanaume yuko radhi afanye chochote kile, lakini akifanya. Ndio maana mwanaume kuliko umtongoze mke wake ukafanya kitu kinachohusiana na sex, bora ajiue au bora akate uume.
Wanawake wanapiga chabo.
Wanawake wanapiga chabo, lakini sio level hii.
So level hii.
Kwanza wanapiga chabo katika mambo ya sexual. Mwanamke hayuko level kubwa kama mwanaume.
Mm.
Yeye anapenda emotional. Chabo za mwanamke sio za kudu. Chabo za mwanamke ni kufuatilia mapenzi ya mtu anavyopendwa. Watapenda kujua. Ndio maana sasa wengi wamekuwa attached na umbea.
Mm.
Yaani chabo zao ziko kwenye umbea. Yaani ukuta yuko ofisini, hata ni waziri hata nani, atafuatilia Nandi au akafuatilia
Au Diamond anampenda sana Natasha hapo hivyo wanavyoenda
namna ambavyo transfer emotions zilivyo, mapenzi, wameenda kula, wametoka, amemnunulia gauni, gari.
gari kampa gari hivyo.
That's things goes with
Anavyoshangaa, wow.
Cheki.
Mpaka naye anajisikia. Ndio maana anapenda sana tamthilia labda.
yes, exactly, yeah. Kwa hiyo wao sio kwenda
Ah.
Hapo sisi tunafeli kwa kina Alejandro, sijui wale.
kukaa.
Si hatuna time, si hapo ndo tunapofeli kabisa.
Ndio tunapofeli sisi.
Kwa hiyo wao chabo zao ni za namna hiyo, yaani afuatilie maisha ya mtu, yani namna kupenda, wamekaa, wamefanyaje,
Ambazo ziko attached na emotions.
Mm.
emotional, yeah, tunaita emotional affinity, affairness, yani ile affair zinakuwa hata kwenye family.
Ndio zinakuwa hivyo. Zinakuwa hivyo.
Mwanamke anaweza akawa na mahusiano na mwanaume mwingine asitende naye Kutana naye kimwili, lakini atampenda, atamnunulia, atampeleka lanchi, anaweza msiba, amefiwa, ataenda kwake, hata kupika kazini hatoenda, ata contribute.
Mhm.
That things goes with care na vitu kama hivyo, lakini hawezi yani kulala sio akutane.
Sex sio.
Yeah, sexy sio.
Sasa huyu mtu ambaye anapiga chabo huyu, dawa yake ni nini? Sama anasema hivi wamemkamata kizembe sana. Anawezaje kuacha hiyo hali? Kwa sababu inaonekana kama anaenda kupiga chabo kwenye dirisha la huyo mama. Inawezekana hapo mtaani labda kashaenda kwa watu wengi.
No, ana nani zake nyingi, ana button zingi, anajua ana siri za kosa hii hapa, anajua leo kule, leo huko anamsha popo kichwa.
Ana series. Ana series.
Alafu unajua bana, haya mambo kama unajua kuwa nayo Jimmy zamani. Yaani utapata tabu sana. Kwa sababu zamani unaweza kukuta unatembea, unajua unaweza kwenda kuangalia Chabo sehemu labda kama Magomeni hivi.
Unaifuata chabo?
Wewe unapata satisfaction. Yaani unaenda kwa sababu bana, alafu unaona sio mbali. Wakati unaenda sio mbali. Ila ushamaliza sasa. Ndio unarudi Sinza.
Alafu unajilaumu.
Unajilaumu sana mi boga
Kwamba kwa nini nimekwenda huko?
Kwa nini hivyo?
sana, mi leo mwisho, leo mwisho.
Leo nini?
Mwisho. Sio sababu jioni hapa. Kumbukumbu nzuri inatuzwa.
Ni serious.
Jioni kanimaliza sasa. Eti kumbukumbu nzuri inatunzwa.
Hutunzwa, utasahau yote.
Na hadi muda unaujua.
Utasahau yote. Hata kutoa sadaka utasahau, lakini sio.
Kwa hiyo hii mtu kuacha
Utasahau kutoa sadaka lakini sio.
Ngoja, hii ili mtu aache kupiga chabo inakuwaje?
Kuacha kitu ni kumweleza madhara ya kitu. Ukweli sincerely kwamba chabo
Nasikia walimchapa.
Sasa kumchapa imsaidii.
hizo ni physical. Yaani kama tulivyosema afya, hizo ni physical. Kumchapa mtu sio kuondoa hisia yake. Utamchapa atabaki na makovu, lakini hisia iko
Hisia iko pale pale.
Iseko pale pale.
pale pale.
Nyie pigeni.
Kwa sababu ukifika ule muda anasema nilienda kizembe. Yaani kwa hiyo siku ya kwanza akichapwa sitarudia.
Abadilisha mbinu.
Lakini muda ukifika hisia zikirudi, nilienda kizembe.
Anajipanga.
Kama mwizi unavyoona ni tabia mtu kuiba, ana kila kitu.
Ila lakini hebu tuongee ukweli.
Yeah.
John pia kupiga chabo.
Nani? Mimi chabo nimepiga.
Vizuri kabisa.
Hivi mama kupiga chabo?
Chabo nimepiga.
Mimi ndo nawauliza, mimi si ndo enka wa kipindi.
Ndiye tunaulizana hapa, tunaulizana.
Kwani tuulizane? Mimi ndo nawauliza. Wewe umeshakupiga chabo?
Mimi naachaje? Mimi nimekulia Magomeni Manzese ndio nimezaliwa.
Sasa ngoja.
Kuna nyumba inaitwa nyumba ya Mzee Mbela. Yaani siwezi kusahau. Hapo ndipo haya matukio yalikuwa yanafanyika.
Ya chabo.
Pale kuna kama ni kama guest bubu wanaita. Kwa madogo tulikuwa tunastuana yani.
Muda
Wameanza. Na mtu akaa muda mrefu kwenye tobo ndio tunagombania sisi pale. Ile nyumba ilikuwa ni zile kama za udongo zile. Hawakujua kwa nini zile nyumba kwa huku zimebomoka sana. Kwa sababu mtu mmoja akikaa pale sasa hawezi kama nilivyokuambia pale mpaka satisfaction ije. Kwa sababu unapokuwa unamtoa zamu yake imeisha. Ndio kwa simu, jamani maliziaje pale ndio. Wote wamekuja. Kwa hiyo ibidi tusigombane. Naenda bomoa pembeni cha cha cha. Anapata nani sema sema AFCON.
Kitobo chako.
Sio ndio unabomoa kabisa, unapata sehemu ya kuona yani hivi. Kwa mimi Chabo niliona, Exile nilikula choo.
Kwa mfano nikupe mfano. Kuna gari kipita sauti, mlio, utaona gari nzuri inavutia. Zile hamsha zile za tendo kwa upande wa mwanamke, wengine wanalia, wengine wanafanya entertainment, zile entertainment.
Cheka.
Kwa mfano hapo sauti ya uwanjani unasikia, umeelewa? Kuna sauti fulani na kufanya wewe ni muda kwenda kuangalia. Kipindi cha Chomoza kikianza, kuna tu ni mtu anaisikia inamvutia kwenda
Inamsogeza.
Unajua muda umefika.
Muda umefika.
umefika. Sasa katika hili tendo kuna aina nyingi za ushiriki wa hilo tendo kwa mwanamke. Kuna mtu mwingine chumba kiko hichi, lakini mtaa wa pili sauti ile inayotoka lazima wadhamini.
Wanajua.
Kwa hiyo kuna kaka mwingine wako chumba, wakianza huku wao kufanya, mwanamke akianza kutoa mlio, jamaa naye
Tuwazami. Shughuli.
Anaenda chumbani kwake.
anaamsha dude. Kwa hiyo wakati mwingine anamwambia tafadhali sana mume wangu hapendi nini, unanielewa? Kwa hiyo naomba tu hata kama hamfanyi lialie basi hivyo sauti ili na mimi kwangu mambo hayawezi kwenda hewani.
Mama.
Kwa hiyo unakuta mtu anafanya kiamsha hamasa huko na mtu mwingine ana activate huko ngoma, ngoma ina yeah, ni Bluetooth, yeah.
Wanapokea kwa Bluetooth.
Mjinga sana Samuel Super Brutus wewe sana.
Kwa hiyo unakuta wakina mama wanapiga kelele, tunakutaki, unataka uhame, unaabisha, unatuaibisha sisi wakina mama, unafanya nini?
Uame.
Haya mambo kwa nini unashindwa kuyamaliza mwenyewe na vitu kama hivi. Lakini wakati mwingine mwanamama ili amuonyeshe mwanaume Kwamba wewe mwanaume uko vizuri, unafanya vizuri, ndio anatoa zile hamsha hamsha zile.
Hakuna nyama ambayo ina kachumbari. Kweli tena.
Cheki
Hamsha hamsha zile
Nyama choma ambayo ina kachumbari.
unaye maneno.
haiendi.
Huu unaye mwingi huyu.
Kwa hiyo hamsha hamsha zile zina sasa hamsha hamsha huleta chabo kuwa ina ladha, inaleta ladha, inatokaje,
Mtaalamu John usije tukaribu vijana. Chabo ni mbaya.
Sasa uambie madhara.
Sasa mimi ninachozungumza
Sasa sema cha kwanza ni kuambiwa madhara.
Nikwambia madhara. Oh, mtu kama huyo anaweza kaachaje wakati tunamalizia?
Swala la msingi, chabo ina madhara makubwa sana kwa sababu inakuondolea ile self confidence, yani ule uwezo wako mwenyewe wa kujitawala na kujiongoza unakuwa haupo. Chabo ni sawa na mtu anayepiga punyeto au tunaita nini, yeah, masturbation.
Masturbation.
Kwa hiyo inaondoa uwezo wa kwako wa kuhimili, kwa sababu kumbuka akili ndio inatawala. Kwa hiyo unavyoipeleka kwenye sehemu ambayo ni tofauti, huiadapt, yani huchukua yale mazingira na kukaa nayo. Kwa hiyo wakati mwingine unakuwa unaanza kupoteza ule ustahimili wako, nguvu zako, huwezi kufanya mpaka
Ni kweli kwamba kama mtu amezoea, amekuwa addicted, watu kwenye point ya addiction, kama mtu amekuwa addicted na chabo au punyeto
Na chabo
Yeah.
au watu wengine mpaka vinywaji, mwingine mpaka apate kama kinywaji fulani hivi, ndio, na mwingine apige konyagi, mwingine apige ka Red Bull kidogo, yani kuna vitu akivipiga hapa anajua, yani mpaka ndio sasa niko vizuri.
Yeah. Yes. Ndio ana yes.
Akivikosa vile rahisi kwamba wewe maisha mpaka kwenye ndoto taweza kaingia kama mazoea chabo.
Ai. Inamsumbua kabisa.
inamsumbua.
Kwa hiyo muda wote mkienda simu yake ni pornography, hawezi uko na lazima ataenda chooni atafungua pornography hizo yani inamwathiri saikolojia.
Grupu za mambo yale ya mjini
Ni kitu kibaya niseme kweli. Psychologically it is torture. It is torture. Ni something come and go, sio kitu cha wewe kuendelea. Na nimesema kwamba inategemea na mazingira. Chuoni wanafunzi chabo ni mazingira, uswahilini nyumba zilivyokaa, umejipanga, huwezi kugusa mguu.
zikaa karibu ya
Saa ingine unajua management ya tendo la ndoa ni kitu kigumu. Nchi ya Ulaya, na nilikuwa nasikiza BBC, mtu anakaa miezi 6 hawezi kukutana na mke wake kimwili kwa sababu hana nafasi, yani kwa sababu yuko na chumba kimoja, watoto wapo. Wakati wa aseme akutane kimwili mchana, yuko kazini, anahama namna hiyo.
Zini.
Kwa hiyo anakuta wanakaa hata miezi kadhaa hawakutani kimwili. Sasa ukiangalia mapenzi yetu mengi nyingi sana, ukifuatilia watu wanaanza kukutana kimwili kuanzia saa 1:30 mpaka saa 3, saa 4:30. Wengi utakuta yani ukiwa na ile rada ukipiga kwenye nyumba za watu wengi hapo frequency zipo.
Mwe
Kwa hiyo zinakuwa zinafanyika au asubuhi saa 11 hivi, saa 11, saa 10 kuja saa 12:30, amsha popo
Amsha popo.
huyu anaharibu watu wewe, unaharibu watu wewe.
ziko nyingi. Hata tunazungumza the nature, I'm a social psychologist, kwa hiyo data zinaonyesha, maana na interview wewe upenda kukutana na
Eti amsha popo.
Saa ngapi?
saa ngapi. Wanaume wengi ukimbilia asubuhi kwa sababu akija jioni wanakuwa wamechoka, lakini wakina mama wengi ukimbilia saa 2, saa 3 kwa sababu yani watakuwa wamelala, ili asubuhi akimbizane kwenda hivi kujiandaa kufanya nini. Sasa inakuwa kidogo akienda kazini haipo comfortable na inapengea kwamba mwanaume hana uwezo wa kumridhisha akakamilisha, kwa hiyo anaenda akiwa amechoka, amesononeka, mwili haujafikia ile hatua ile.
Sononeka.
Lakini kidogo ukifanya saa 2 au saa ngapi, chochote kitakachoweza kutokea kwa muda huo anaweza akakirecover au ni vitu gani. Lakini watu ambao wanatafuta watoto hawezi kufanya muda huo kwa sababu sperm bado zinakuwa ziko mvurugana. Asubuhi ndio muda mzuri wa kufanya hicho kitu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta mko zaidi concentration zaidi, lakini mara nyingi nafanya mazingira ambayo tunaishi yanapelekea, yanahamasisha watu, yanahamasisha chabo.
Chabo.
Kwa hiyo
Tuambie, hebu tuandikie comment yako hapo.
Eti hata kama hujatuambia. Wewe mtuambie hii ya kwangu mimi. Hii mfano umekaa wewe, John wakati anaongea hapa anasema nyumba zetu za uswahilini. Ghafla karejea nyumba ambazo mimi nimekulia. Chumba cha pili, chumba cha tatu, wenzako wanaamsha popo kichizi. Yaani huko. Unaelewa, huko chumba cha huko unasikia sasa kuna mamilio. Afu nyinyi nyie hamna hata nyinyi mnapiga ngoma za vibration. Yaani tosha ghafla game imeisha. Hii fikiria. Nani atakuwa anateseka zaidi kama atakuwa anasikia milio ya kule? Yaani mfano huku nyinyi huku ni mume na mke, huku mume na mke, kule jana anasema kule upeleke mama na mama anatoa ushirikiano wa kutosha sana. Kuonyesha satisfaction na muencourage. Unasikia kule wenzenu wanafanya vile. Mimi nakwambia kabisa niko kwa wanaume ambao mimi najua siku hizi.
Yaani mida hiyo kama ni asubuhi, anajiamsha yeye afumbui macho.
Anajamsha lakini hafumbui macho.
Afumbui macho. Ndio anasema John hapa utanyata tu. Kuona huyu jamaa anapigaje show za mabaga fresh? Au jamaa anapigaje show za kibabe? Mimi nafeli wapi?
Sababu mjinga sana. Yaani unajua huyu amekaa Uswahilini.
Ah, sio mjinga, yupo yuko sahihi, yuko sahihi kabisa.
Eti mimi namwangalia maneno yake eti show za mabaga fresh, anatia msisitizo kabisa yani.
Unajua mabaga fresh, unajua vilema.
Najua.
Unasema unapiga show sana, unakaa hivi vingine vingine. Unapiga unapiga piga, unasema unasimama hivi. Wewe jamaa. Show imekolea hapo.
Ni kabisa. Na hizi namna uswahilini ni athari kubwa kwa vijana wengi, wanapigaga mponyeto.
Sababu mjinga sana huyu.
Yani hizi namna nyumba za uswahilini na matendo haya, kuna mtu kabisa ikifika muda fulani anaenda choo bingo, ikianza na yeye anaanza.
Masturbation. Cha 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 cha.
Ikianza na yeye anaanza. Kabisa vijana wenye umri wa adolescence huu wameathirika sana na hivi vitu.
Hebu tukumbushe wewe. Hebu tukumbushe, kuwa mkweli. Kama kweli umepiga chabo, sema nimepiga chabo na nahitaji na kama unaona hali bado ipo, John yupo hapa
Subutu.
Yeah.
atakusaidia kisaikolojia.
Yaani wewe umeandika pale kwenye comment nilikuwa ninapiga chabo.
Sio lazima andike kama nilikuwa napiga chabo. Labda mimi nasumbuliwa na matatizo ya chabo. Aandike hivyo. Kwani shida iko wapi?
Kwenye comment.
Kwenye comments.
Subutu. Sawa, wewe wako kuone pale.
Kwani jina ni la kwake sahihi?
John amesema kuna ngoma zingine mtu apiga kimya kimya kwa ajili ya kujistai aonekane mzima za ulinzi.
Basi andike maoni kupitia namba yetu anayoiona hapo chini kwenye screen kama anahitaji msaada.
Na kama unahitaji msaada tuandike kwenye screen, mtaalamu si yupo.
Mtaalamu yupo.
Mwambie bwana mimi bila jirani kuanza kule network haishi.
Ni kweli na pia kama tujali wanaweza wakawasiliana na mimi pia kwenye Instagram pia ni John Saikolojia.
Ndio, safi. Taja.
Ukiandika John Saikolojia unanipata.
Saikolojia ya Kiswahili ya Kiingereza.
Ya Kiswahili John Saikolojia ni jina moja tu, John Saikolojia.
Saikolojia. John saikolojia.
Tuliendaga Magoloto. Ndio niliamini kwamba watu hawalali. Ilipigwa, alikuwa anasema John hapa shangwe moja.
Acha ujinga wewe, nishajua unataka kanisa nini.
Shangwe voice.
Nishajua unataka kanisa nini, tuishie hapo hapo.
No, yani
John ataharibu. Huyu ataharibu sana. John, namjua.
John,
John acha tuishie hapo hapo.
basi
anazungumza, unajua
Baada ya kusema haya, topic tumemaliza.
topic ijayo ni mimi na John tutakuwa na kipindi maalum.
Kwa ajili ya nini?
Ile inaitwa Kabrasha maalum. Sam pamoja na mtaalamu John.
Tumemaliza jamani. Muwe na siku njema,
yani uko sahihi.
Tuone kipindi chetu kabisa.
muwe na siku njema. No, sawa sikawatazi, muwe na kipindi chenu.
Mimi Sam mimi sikatai kwa sababu
Mimi namjua John atakajaga waya huyu, achana naye. Acha John, acha nakwenda pabaya, acha.
sio haya.
Baada ya kusema haya tunakutakia siku njema.
Green ya Taifa. Team John, Team
Kwa vibweka, vichekesho na vistori vya kuchagiza
I'm so excited, very excited, like for real, I love Ambwene.
zikimiminwa na komenti fupi fupi. Hili ni Kabrasha, yani the folder. Anko Jimmy na Samsa Sali ndani ya Kabrasha utapata udambwi udambwi wa social media,
Wamama oye, mko nyumbani.
Oye.
Nini wakina mama?
Tumewaitikia kwa niaba yao.
Mwaitikia kwa niaba yao.
habari na matukio kede kede. Hapa hakipiti kitu, hatuachi kitu. Tunakombeleza masalia yote na kuyaweka kwenye Kabrasha aka the folder.